NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea katika vipindi vyetu vya sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika darsa ya 76 katika kitabu chetu cha Asiratu Nabawiyatu Sharifa cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi, Allah mtukufu amhifadhi. Sasa leo tunaelezea kwamba Zaid bin Amr baada ya kupewa habari ile na huyu padri akachukua maamuzi gani? Sasa leo maamuzi yake kwanza tunaelezea kwamba ilikuwa ni maamuzi ya kuondoka kurudi katika mji wake wa Makka, kutoka katika mji wake ule ambao ulikuwa katika mji wa Sham, mji wa Maifa, kutoka katika mji ule, kutoka pale kwenda zake katika mji wa Makka. Sasa Zaid bin Amr akatoka kwa haraka mwenyewe anaelekea katika mji wa Makka ambao ni kwao. Alipofika katika mji wa Lakham, kabla hajafika Makka kuna mji unaitwa Lakham, wakarudi baadhi ya manaswara wakatoka wakamfanyia uadui Zaid bin Amr, kisha wakamuua. Kisha Waraqatu bin Nawfal ikamfikia habari ile, lakini pia wamefikia na habari ile watu wengi sana. Lakini Waraqatu bin Nawfal huyu naye tutakuja kuelezea kisa chake mbele huko. Yeye ilipomfikia habari ile akasema, Rashidta wa an'amta ibn Amrin wa innama Rashidata wa an'amta ibn Amrin wa innama, yani umeongoza na kumbariki Ibn Amr, yani anasema hapo kumwambia Allah, yani wa innama, na kwa hakika tajannabta, yani anamwambia Rashidta, umeongoka, wa an'amta, na umepata neema ewe Ibn Amr, wa innama, na kwa hakika yako tajannabta tanura minan nari hamia, uliepuka sketi kutoka kwa moto, yani sketi ambayo nar hamia, moto mkali kabisa hamia. Lakini sasa tanura pia ni kama kaa, umeliepuka kaa la moto, tuseme kama hivi pia. Bidinika rabban laisa rabban kamithlihi, una Mungu wewe lakini huyo Mungu hana mfano wake. Yani je, una Mungu ambaye hana mfano wake? Watarkika awthana tawawi kama hiya, na kama vile umeacha masanamu na kama vile umeacha masanamu ambayo ni madhalimu kama alivyokuwa. Wa idrakika daina alladhi qad talabtahu, na yani wa idrakika dina alladhi qad talabtahu, na umeitambua dini ambayo ulikuwa ukiitaka. Wala mtaku an tauhidi rabbika sahia, lakini pia hujasahau kuhusu upweke wa Mola wako, yani ulijua kwamba Mungu tayari ni mmoja. Fa asbahta fi darin karimin maqamuha, basi ukawa katika makazi mazuri tuallalu fiha bilkaramati lahia, makazi ambayo yanahesabiwa haki kwa heshima. Tulaqi khalila Allahi fiha walam takun, unakutana na rafiki wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Nabii Ibrahimu, hapo ndio nakusudiwa. Walam takun na hukuwa minan nasi jabbaran, kutoka kwa watu, yani jabari, mtu jabari ambaye hodari, nasema pia kwa maguvu, illa nari hawia, hadi ukafika katika moto, yani hukuwa jabari mpaka ukaingia motoni. Ulikuwa ni mtu mzuri tu, ndio maana unakwenda kukutana na Nabii Ibrahim ambaye alikuwa akitafuta uongofu wake. Ndugu zangu katika Uislamu, tunafikia katika sehemu hii, tutakuja kuendelea kipindi kijacho. Kwa haya machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.